Haya, muda umewadia huu hapa, na moja kwa moja kwa siku ya leo, kwanza tuseme mzungu wa Simba tayari kimenuka.
Ah, tayari. Subiri, subiri.
Mzungu wa Simba hayuko tena, kimenuka, kashaondoka, yameshamshinda.
Kasha yameshamshinda.
Chezea Simba eh.
Kaona magamite.
Naomba nilitolee ufafanuzi.
Ufafanuzi wewe nani? Wewe nani Simba?
Mara ya
Wewe ndio msemaji wa
Wewe si
mwisho,
Simba.
shabiki tutulia.
ngoja nikwambie, mara ya mwisho nikiwa kama mshabiki na mwanachama hai wa Simba ni kwamba kulitokea ugomvi kati yake na Okra, lakini mzungu mwenyewe kaamua kuvunja mkataba yeye mwenyewe.
Mzungu mmemuuzi sana Waswahili mno.
Ndio.
Kavunjiwa mkataba.
Haya jamani, tuko na Gigi Money humu ndani, tuko naye si mwingine na Masha Love.
Mmemvunjia.
Habari zenu jamani?
Si tuko poa jamani.
Wazima?
Wazima, tumekumisi.
Umependeza sana.
Asante sana.
Nimewamisi pia jamani.
Hata umependeza sana Dida.
Asante sana.
Wageni wetu wamechangamka mno.
Karibuni sana. Na mafua mdogo wangu.
Yeah, sikipati.
Sio leo, wiki ya pili jamani. Hivi Masha tuna
Wiki ya pili hiyo vipi?
Unataka kutuambia unataka kusemaje?
Unataka kusemaje
Maana
Gigi, yani
sasa?
mafua ugonjwa wa mapenzi, kwa kuna kitu kinamsibu.
wiki ya pili leo Dida anaumwa mafua, una kipi cha kusema?
AC, maisha mazuri.
AC tunalala na AC babu Idi.
Kwenye gari AC, nyumbani AC.
Umenielewa eh? Sasa tatizo liko wapi? Jamani, tuko na Gigi Money, tuko na Masha Love ambao tuko nao kwenye interview siku ya leo hapa, na tuna maswali mengi ya kuwauliza.
Sana sana.
Ehe, kwanza Masha bwana, hebu niache kwanza. Haki ya Mungu na mtume. Haya. Okay? Tuko na Juma Lokole, Idris Kitana, mimi naitwa Double D D I D A Dida. Lakini msikilizaji pia na wewe kwenye YouTube na pia kwenye unayetusikiliza unaweza kutuuliza maswali pia, kuwauliza maswali Masha pamoja na Gigi Money.
Maswali Tukakumbushana.
Tukianza Juma Lokole.
Gigi, karibu kwanza studio. Umependeza sana.
Asante, nashukuru.
Nini siri ya mafanikio yako Gigi?
Kujipenda tu na kuwa real na yani kujifurahisha mwenyewe, sio kufurahisha watu, ndio siri ya mafanikio yangu.
Dida, twende kwenye point kamili ama tuanzie nyuma nyuma? Maana nakusikiza wewe.
Kwanza tuanzie nyuma nyuma ya Gigi, umeshatoa nyimbo nyingine hivi karibuni?
Tuanzie nyuma nyuma.
Nimetoa toa. Si unajua muziki kama majaribio, kuna muda unatoa toa tu kwanza, alafu unaangalia ipi imekulipa. Lakini mpaka sasa hivi so far nimetoa nyimbo tatu.
Nyimbo tatu.
Kutoa ile trap, nimetoa singeli drill, nikatoa tena nyimbo ya mapenzi juzi hapa.
Okay.
Nilikaa nayo sana. So kuna muda tunatoaga nyimbo kama zawadi kwa mashabiki, inavyozidi kukaa ndani inakuwa inaoza na muziki unaishi.
Okay. Haya, twende kwenye topic yenyewe ambayo tunataka kuongea siku ya leo.
Kwenye topic.
Kwanza hongera. Kumbe Gigi bwana una duka ambalo umemwandika jina mtoto wako Maira.
Asante.
Nashangaa
Yeah.
Lakini ulipromote na uongei kwa sababu juzi nimekuona unasema kwamba kuna wadada wapo wanatudanganya hapa mjini, wanasema kwamba wana maduka wanauza vinguo vyao wameshika.
alipromote. Kwa nini? Vivungua shika shika.
Mara kesho tunaona wako kwenye mbuga za wanyama, kesho kutwa tunaona wako Dubai, wako kumbe una duka Gigi.
Yeah, na sijasema kwamba ambao wana maduka wao wanakosea au kwamba kuna mtu nilikuwa namlenga specifically kwamba anakuambia wewe Dida, hapana. Nilikuwa najaribu kuangalia biashara zilivyo sasa hivi na wafanyabiashara wanachokipitia kiukweli na hali ya kiuchumi, nikiwa mimi mwenyewe mmoja wapo, bila kutaka kuwaonyesha mimi pia ninaumia na hili swala. In a way siumii na wewe kusafiri kudanganya. Sisi wote tunafanya kazi Dida. Mimi nikikwambia siuzi hata nguo 10,000, 7,000, 5,000, lakini mteja wangu mimi mkubwa ni yule mama ambaye anampenda mwanae.
Ndio.
Umenielewa? Ni yule mama ambaye anajua kwamba hapa mwanangu anabidi ende kwenye birthday aje kununulia t-shirt. Hakuna kitu ambacho mtu anunui nguo kama watoto. Sitakuwa sisi watu wazima.
Ndio.
Umenielewa?
Kweli.
Kwamba mtu mzima akivaa, yani Masha nguo mimi najua hapa kanunua muda na ataivaa ni ya kwake, kwamba mpaka ajisikie kununua tena rangi hiyo ndo atarudi dukani. Hakuna mtu ananunua nguo kama ananunua chips. Kwanza hicho kitu naomba tuwekane wazi. Kwa ukirudi kwenye ukweli, mtu anakuwa yani tuseme tu sisi au sikuongelea kama kuna mtu anafanya chochote sijui kudanga, sio kama wanavyojisemesha. Maana paka anasema kwani huyu anadanga?
Wanavyohisi, wanavyojihisi.
No, mimi paka kuna watu wamejiongelea wenyewe bi sasa nijue kuhusu huyu naye ana duka.
Okay, ngoja twende kwenye point, twende kwenye point. Gigi, ulikuwa unalenga nini hasa mpaka ukazungumza?
Nilikuwa
Lakini ile ni kana kwamba kuna kitu hujakipenda ndio maana ukaamua leo uwe muwazi.
okay. Iko hivi, nilikuwa nalenga ngoja sasa hivi kidogo ni involve majina kwa sababu wameshaji involve. Lakini sitawataja wote, nitawataja naojisikia na nao wapenda. Let me say that. Speak of Paula. Paula mimi ni mdogo wangu.
Ndio.
Paula ana duka. Paula ukiangalia upande wa babake anaweza kumpa hela. Mama yake anaweza kweli akamsema anamwekea mwanae msingi. Mwenzangu na mimi pia nijifanye nimewekewa msingi na baba. Really? You understand?
So naomba wamtoe pia. Kuna watu wanajaribu kuweka hilo pamba, yani wanaifanya kama maandamano, wanajaribu kuwatagi watu ambao hawahusiki. Hata mimi sijamtaja mtoto wa mtu.
Lakini kweli wanauza vifaa biashara ni wengi.
Umeelewa? Tukirudi sasa kwenye point, kwa nini nimeongea vile? Mtu kama Paula mimi siongei kama mzazi wake na siwezi kuja kuwa mzazi wake. Sana sana nitaishia kuwa rafiki hivyo hivyo tunavyochocha au mdogo wangu kama Insta inavyotaka. Hata akitaka kuwa adui itakuwa ni maamuzi ambayo yanatokea mbele, lakini ni katoto ambako nakapenda eh. Kwa hiyo unasemaje? Paula mimi juzi nimeona ameenda zake wapi? Uturuki kusoma. Everybody was like wanaongea mitandaoni tumeona. Lakini karudi kaona biashara inamlipa. Kuna mpaka ajisikia kutukana, lakini siwezi tu. Yaani
Usitukane.
Usitukane.
kuna mtu mmoja anadanganya watu kwamba biashara inalipa kweli. Vipi mwanangu kesho naye akaamini aache shule aje kufanya biashara? Biashara ipi? Vipi Maira yangu naye kesho aache kusomea udaktari, aache kusomea mambo ya mifupa huko, aache kusomea. Watu wanaogopa shule kwa sababu wanahisi ni ngumu. Ile ti biashara rahisi. Hata biashara kama una elimu hani ni ngumu. Umenielewa? So kitu kimoja, maduka ni mengi sana.
Sana sana.
Hatuwezi. Dida, una duka mwaka wangapi huu?
Yaani mwaka wa 8 sijui wa 9 huu.
Asante. Ushai kujiongelesha wewe?
Hapana.
Mimi una duka, unajua mimi na muda gani? Napasuka kodi tu. Umenielewa? Kwa sababu end of the day hata nikipiga huko kelele, wateja sasa walivyo, wakijua wewe ndio unayauza, hawana muda. Sababu most of watu wanaongea, unaongea mpaka unamkwaza mteja, hawezi kuja dukani. Yaani kama unanitukana, yani unitangazii, unanitambia. You understand?
Ndio.
So mimi nauza kweli, na shida kuuza. Mimi mwenyewe niko polite na mimi nimeweka namba ya simu, Dida nipigie, unikuti na video. Nipigie tuongee, nikubembeleze uje dukani. Na walokuja mimi na kuomba nikusnap au la. Kwa sababu gani? Wana maisha yao, mi Gigi. Alafu kufanya kazi kwenye umaarufu kama inalipa, si angefungua maduka Diamond.
Ndio.
Kweli.
Watu wataka kiki, watu wanafanya vitu vyao nyuma. Umeelewa tu?
Maisha yanakupepea. Ehe.
Ya watu wa YouTube wana enjoy.
Speak of duka, Simpondi, miozu mwanangu Ozu alifungua duka Juma, tunajua liko wapi?
Nakumbuka. Imefungwa.
Unaelewa? Tunarudi like biashara sio rahisi, msanii kuhandle tu biashara. Yaani afu kuna mtu anakuambia mimi sio star. Kweli huwezi kuwa star bro, being a star is very hard thing. Mimi mwenyewe kuna muda like I wish ningekuwa tu mtu wa kawaida, kwa sababu Mungu amchoose na watu hawajui, wanafikiri star ni kufanya drama. Sisi tumechaguliwa na Mungu kuwa hapa tulipo. Yaani wewe fanya umbe wako ili uweze kuwa Juma Lokole. Wewe fanya drama zako ili uweze kuwa kuja kuwa Gigi. Ndio maana mimi naanzisha, nyinyi mnafuata. Always nikianzisha msafara watakuja wengi, kwa sababu hawezi kutrend bila mimi, ni dada yao. Sasa inabidi wafike stage wajue ni mtu mzima.
Okay, kinachokukera hasa ni nini kwa hawa watu ambao wana
Ni nini?
Uongo, uongo, uongo. Be open. Mimi mwenzio shoga yangu, bwana wangu ananipenda pambe vipi? Ananihudumia, kanipeleka Dubai. Ili duka unaloliona hapa nazuga na nahangaika jamani, msifikirie kawaida, tupambaneni wafanya biashara. Hapo umemwencourage mwenzio. So mwambie thank you God, Mungu umekuwa ukinitendea miujiza. I'm like girl, really? Yani Mungu wote anatutendea miujiza on our time, right?
Thank you God, Mungu
Lakini kwa nini, okay, mimi nimeongea peke yangu, lakini kwa nini watu 10,000? Why?
Watu wote wamemsupport.
Wote wanaona mada kweli ina mata watu 10,000. So watu 10,000 niliwapigia simu na hilo bando mimi. Kweli mimi sina maisha shogangu. Ina mdomo.
Hadi wasanii pia wamelipokea.
Aka mimi mdomo nao, na kama mdomo hela
Dida.
Kwa hiyo Gigi, ambacho kimekukasirisha ni kwamba uongo ambao wanautumia kwamba Mungu hebu.
sitokuja kwa nani. Sipendi uongo. Alafu wengi wanaopromote maduka, mimi sitaki kwenda deep na maisha yao. Maduka sio yao baby.